Yaani nchi ukiamua kutokufanikiwa ni wewe mwenyewe tu. Wewe fikiria, wewe mpira hujui kucheza, sawa. Kuimba hujui, sawa. Kwenye urembo haupo, sawa, tunakubaliana tu. Hata kwenye kupigana ngumi na kwenyewe haupo, sawa, basi twende. Lakini hata kurusha mkuki hujui, sawa, basi tuachane nayo kitu. Kukimbia na penyewe hujui, kuna kamgogoro mahala, tuachane nayo kitu. Hata kuendesha baskeli na penyewe fanya nini, hujui. Oh, okay, sawa, inawezekana. Hata wewe uliyezaliwa mikoa ya pwani hii na ziwa Victoria, Mwanza huko na Kigoma, hata kuogelea na penyewe fanya nini? Wewe unachojua kulaumu tu. Hebu tuione nchi yetu hii, kwa sababu kulima hujui, kupandisha watu mlima Kilimanjaro huwezi, kuwa tour guide huwezi, kuwa mpiga picha kama ndugu zangu hapa na penyewe huwezi. Yaani wewe unachojua peke yake ni kulaumu tu. Hebu na wewe chukua nafasi ya kujitafakari kwamba kitu gani unachoweza, ili na sisi serikali tuweke mkono wetu kukuwezesha, badala ya kuendelea kulaumu wakati wenzako wanafanikiwa. Leo hii Miss World aliyepatikana jana anatengeneza network, anakutana na mrembo wetu hapa kutoka Miss Africa ambaye anawakilisha Miss World, ambaye pia ni Ethiopia. Unajua Ethiopia ni nchi nzuri, eh? Wanaume tunaelewana? Achana na Rwanda, yani naongelea Ethiopia. Unajua mimi wakati naoa Msigwa niliamua kutafakari, niliangalia hizi nchi. Kuna nchi tatu za kufikiria hapa Afrika. Na Six Mavunula nikiongea atanielewa. Ukishindwa kuielewa Ethiopia unaweza ukaielewa Rwanda. Ukishindwa kuelewa unaweza ukaielewa Eritrea. Kama ukishindwa basi unaweza ukaelewa kwa Wangaza. Sasa wewe unampata mrembo kama huyu kutoka Ethiopia. Anakuja na mrembo mwingine ambaye ametoka Thailand, anawakilisha dunia. Na wakwetu, dada umetokea wapi? Kutokea? Umetoka, unaona? Wachaga tupigieni makofi jamani. Lakini anawakilisha nchi yetu. Sasa fikiria mashindano haya ya umisi yamemfanya yeye awe na network ya kutoka Ethiopia. Yamemfanya yeye awe na network ya kutoka Thailand. Huyu kufanikiwa kwake ni kurahisi kwa sababu nionyeshe rafiki zako nijue tabia. Kwa hiyo rafiki wanaweza kuamua pia tabia ya mafanikio sehemu ya maisha yako. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu akiweka juhudi kwenye eneo lake ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa.